Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote mtakayewaambia mlima huu ng'oka uende baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo asemayo yatukia yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe. Maombi na imani somo letu. Maombi na imani somo letu. Baba, katika jina la Yesu, libariki neno lako tena, litakase neno lako Mungu wa uzima, liponye Bwana. Tunaomba likawe dawa katika mifupa yetu, likawe uzima, likalete baraka, likalete miujiza katikati yetu, likalete ushindi katikati ya maisha yetu. Mungu wa uzima na Mungu wa ukombozi, karibu Roho Mtakatifu katikati yetu, karibu uwe pamoja nami, vika upako na mafuta ya Roho Mtakatifu kunena neno lako la uzima na ukombozi. Roho Mtakatifu kilifunika mahali hapa Baba, Bwana wa majeshi maisha milele. Asante Baba kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu, utatuhudumia, utatutengeneza, tukufae kwa kazi, tujiandae kwa ajili ya uzima wa milele katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Sema amen. Sema amen. Tumekuwa tukizungumza habari za maombi mahali hapa toka tumeanza Jumatatu. Tumeendelea kuzungumza habari za maombi na nilikuwa nimeandaa somo la imani, lakini pengine siliseme sana imani, nitasema kwa uchache, lakini ningependa kugusia yale ambayo tumepitia pitia katika siku za katikati, angalau kidogo tuyagusie. Tunapozungumza habari ya maombi, ninapoandalia maombi, hasa maombi ya kufunga na kuomba. Wakati wa maombi ya kufunga na kuomba ilikuwa ni janga, sio kitu cha kawaida. Watu ambao walikuwa wanajiandaa kufunga na kuomba walikuwa wamejiandaa sawa sawa, mawazo yao yote yalikuwa kwenye shida ile, yalikuwa kwenye hitaji lile ambalo limelipeleka, kwa sababu mtu anapoingia kufunga na kuomba, maana yake ya kwamba ile jambo ni zito mno, ile jambo ni kubwa mno. Pengine kama hataomba, ile jambo linakwenda kumwaibisha, kumwangamiza, hata kutoa uhai wake, kuleta madhara na madhara mabaya na hatari. Kwa hiyo alipokuwa anaingia kwamba anaingia kufunga na kuomba, hakurelax, haikuwa starehe, ilikuwa ni shida. Walivaa magunia, walitoa mbele za Bwana, walilia kweli kweli, hawakufanya mzaha, walilia kweli kweli, walichanja chanja na kujitoa damu, walihakikisha kwamba Mungu anawatembelea na kuwaokoa. Maana kama Mungu hakuwatokea wangeangamia, wangekufa. Wengine iliwagharimu hata kufa, wengine iliwagharimu adui waje wavamie, iliwagharimu hata adui awachinje, lakini ndio wakamlilia Bwana. Ibarikiwe jina la Bwana. Walipomuomba Bwana wa Mungu wao akawasikia, mauti ikatoka, madhara makubwa yakatoka, wakaepuka. Wakati wa maombi ya kufunga na kuomba ni wakati wa kuepuka madhara makubwa ambayo ingekupata, ambayo ingeleta madhara. Ni jambo kubwa sana. Unapotangaza kufunga na kuomba, sio jambo la mchezo, ni jambo kubwa la muhimu sana, jambo la maana sana, jambo la kuliheshimu, jambo la kulijali sana, la kulizingatia sana. Ukitaka Mungu akutendee muujiza, usio mtu wa kawaida. Wakati wa kufunga na kuomba, lazima maombi yale uyaheshimu na uyajali. Ni ya maana sana, kwa sababu hayo maombi pamoja na imani yatasababisha vitu vyako vyote viende salama na ufanikiwe. Wewe mwenyewe uwe salama na uwe katika ushindi, uwe katika mafanikio, mipango yako yote na uhai wako wote na afya yako yote na vitu vyote ulivyo navyo vitakwenda kuwa salama. Kwa hiyo jambo hilo ambalo linasababisha kwamba Uzito. Kama unataka ubadilike katika maisha yako, ubadilike, ufanikiwe, utoke katika hali ulionayo, vifungo ulivyo navyo, matatizo ulivyo nayo, magonjwa ulionayo, majaribu ulionayo, vita ulionayo, pambano ulionayo, lazima maombi hayo uyachukulie uzito, ndipo nakwenda kutoka, vinginevyo hautatoka. Namna hii haitoki ila kwa kusali na kuomba. Namna hii haitoki ila kwa kusali na kuomba. Pale ameanzia kwamba mkiwa na imani,
Kianzia mstari pale wa mstari wa 20, mstari ule wa 20, 17 pale anasema mngekuwa na imani basi
au mambo yangeweza kuondoka na kufanyika,
lakini kwa sababu
hamna imani, kwa mambo hayo
inabidi uingie katika kufunga na kuomba. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ng'oka uende kule, uende kule, nao utaondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. 21. Lakini namna hii haitoki.
Matatizo nayo mengi na mengi na mengi, namna hii hayatoki ila kwa kufunga na kuomba. Ndio maana tuko mahali hapa kuingilia kati kwamba mambo ambayo yameshindikana hayawezekani, tumeomba sana, imani zetu zimekuwa dhaifu, tunaingia katika hali ya kufunga na kuomba.
Kuna kitu kinaongezeka unapofunga na kuomba. Kuna imani, mwili unatishwa na chini ya mamlaka ya
Bwana, na imani inainuliwa juu. Kwa hiyo inakusababisha kwamba pande viwango. Kwa hiyo kufunga na kuomba
kuna maana sana, lakini kama utatilia mkazo, vinginevyo utakuwa na siku 40 za kufunga na kuomba, lakini hauna kitu katika siku 40 kilichotengenezwa, kilichoumbwa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama huwezi kuomba, kama huwezi kuomba umeshashindwa tayari. Kama huwezi kuomba mambo yako hayatakuwa salama katika mwaka huu.
Hatupigani, hatuenendi kwa nguvu zetu wenyewe. Sisi watu wa rohoni tunaenda kwa mkono wa Mungu
aliye hodari, tunaenda kwa kutuwezesha na Bwana. Iwe umesoma au hujasoma, una mali au una mali,
Hatufanikiwi kwa sababu ya kuwa na mali au kuwa na kazi nzuri au kuwa na mtaji mzuri au kuwa na sura nzuri.
Tunafanikiwa kwa sababu neema ya Bwana imetufunika. Mungu yuko pamoja nasi, ndio maana tunafanikiwa. Haleluya, ndio maana tunafanikiwa kwa sababu ya mkono wa Bwana. Ni kwa sababu Bwana amekuwezesha, kwa sababu kuna watu walikuwa kama wewe wanaishi maisha magumu. Kuna watu wamesoma hawana kazi, wanalala njaa. Kuna watu wanafanya biashara kama hiyo hawana kitu. Kuna watu wameondoka, kuna watu wanaumwa, kuna watu wana shida mbalimbali, lakini wewe umefanikiwa.
Hivyo basi, kama hivyo, maombi haya lazima uyape
uthamani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Tafuta muda kwa njia yoyote, muda upate, kwa sababu hata vitu unavyofanya unaweza shetani akavipeperusha. Biashara zote unazo, anaweza kala afya yako vyovyote vile, itakusaidia nini? Lakini tafuta muda. Mbona kwenye shida zingine, kwenye msiba na nini, matatizo mengine, tunaomba hata ruhusa nipate maombi. Si kitu cha thamani ambacho kitatunza vitu vyako na maisha yako haya yote. Wewe unashindwa kutafuta muda wa kuwa pamoja na Bwana, wa kuwa pamoja na Bwana ili utengeneze mambo yako yanayotaka kuharibika. Unashindwa kuweka mambo vizuri. Wakati kama huu ndio wakati kama muda unaotumiaga ule wa likizo, kama unaombaga likizo ambazo zinatokea tokea, basi ndio wakati kama huu unasema naomba likizo kwa ajili ya maombi. Oh, Mungu akiona umechukua likizo kwa ajili ya maombi, likizo ambayo ipo ambayo ni haki yako, unasema natafuta likizo ambapo huwa nataka likizo kokote kale, na sitaenda likizo nyingine, nachukua likizo kwa ajili ya maombi.
Oh, ukifanya hivyo lazima Mungu utakuwa sio mtu wa kawaida, ataiponya hiyo kazi yako na mambo yako atayapona na maisha yako atayapona, na utainuliwa, utakuwa salama, utainuliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Lakini watu ndio wanachukua likizo kanisani, wanachukua likizo kanisani ndio uonekane, wakati wa maombi ndio uonekane. Ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa maombi nahitaji kujali sana, kuwa mahali pa utulivu pa kusema na Mungu. Ukae mahali pa utulivu kwenye mti, ukiwa nyumbani, unakaa kwenye mti, unachukua Biblia yako, unakaa pale, unasoma, unatafakari, unaangalia mambo yako, unaweka mbele za Bwana siku zako za kuishi, uwe salama, weka mipango yako, vitu vikae vizuri, sijui unaombea Walipanga wakutundike juu ya miti 50, utatundikwa. Walipanga wakupige michomi, utapigwa michomi. Walipanga ufilisike, unakwenda kufilisika. Walipanga usiolewe uwe nuksi, utakuwa na nuksi. Walipanga ufilisike biashara yako ife, utakwenda kufilisika. Walipanga safari ukalazwe Mloganzila, utakwenda kulazwa. Walipanga kwamba uwe na njaa, kiwango chako kisiwe, kiwango chako kiuchumi kishuke chini, kitakwenda kutimia. Kwa sababu hujaomba. Kwa hiyo yatakwenda kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Lakini kama utaomba yatabadilishwa kama Esther alivyoomba. Alipanga tundikwa katika mikono 50, lakini kwa maombi ikatenguliwa, akawa salama, hakutundikwa, akawa salama. Aliyepanga kumtundika akatundikwa yeye katika jina la Yesu Kristo hai. Oh, yanakwenda kubadilishwa. Tunatamani katika maombi haya yote yaliyopangwa yabatilishwe katika jina la Yesu. Nasema yabatilishwe katika jina la Yesu.
Ujifahamu tu, lakini unaona ngozi yako, unaona kama yanahusu wengine. Na nikuombe unapoingia katika ibada hii, ingia Mungu amwambie Mungu nihudumie. Siangalie kwamba hili neno la fulani au neno la fulani. Hili neno halitoki la mtu fulani wala la mtu fulani. Na mimi mchungaji siletagi neno la kusema la mtu fulani au la mtu fulani. Na sipunguzi neno, mimi naleta neno lilivyo hivyo, likija neno hivyo hivyo litakuponya, litakugusa. Haijalishi, sileti neno linalokupendeza wewe, naleta neno ambalo Mungu anataka useme, ambalo linapendeza Bwana, ambalo litaleta uponyaji.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naposimama pote mimbarini, mimi naangalia Bwana ambaye ataniambia nikaseme, ndio nitasema hicho. Sipunguzi, siongezi, naileta hivyo hivyo, hivyo vileta uponyaji hivyo hivyo. Haijalishi itakuwa zuri au si zuri, maana Bwana anataka liwe hivyo hivyo, hivyo hivyo ndio linaleta uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani hatapenda uombe mpendwa. Atakuzuia, atakuletea chakula, shida mbalimbali. Ni hila za shetani kwamba usiombe. Na ndipo atakukamata. Na akimaliza, hajakumaliza, hajamaliza, hajamaliza, amekukamata kushindwa, hujaomba, ndipo anaingiza vitu vyako vya kukutesa na kukumaliza, na umekuwa mateka wa Ibilisi. Umeshakuwa mateka kwa sababu hujafanya nini? Hujaweza kuomba. Kwa hiyo umekuwa mateka ya Ibilisi. Na ukisha kuwa hujaomba, yuko tayari kuingiza vitu vyake vyovyote anavyotaka, maana kumemruhusu na mlango uko mahali pale, kwa atafanya anavyotaka, kwa sababu hujachukua hatua ya kuweza kumdhibiti. Kwa sababu maombi hayo yataweka ulinzi, yataleta baraka, yataleta mambo mbalimbali. Sasa wewe hujaomba, kwa hiyo umempa nafasi Ibilisi. Kule kushindwa kuomba wakati kuna maombi, tayari umempa nafasi Ibilisi afanye mambo yake. Kule kuomba na kuendelea maombi mahali hapa, maana yake umemfungia mlango Ibilisi, kusudi lake halitafanikiwa. Kwa hiyo atajitahidi akulishe chakula, akuibie baraka. Na chakula mpendwa, chakula cha mlo mmoja tu kinaharibu baraka zako zote. Napoteza chakula mlo mmoja tu na kuharibia baraka. Esau alikula mlo mmoja tu akauza uzali wake. Mlo mmoja tu. Adamu na Eva akala tu matunda siku moja, gharama zote zikaingia. Kuna vitu vikubwa ambavyo ameahidi. Kulikuwa na mambo makubwa kwa ajili yake. Akala. Nabii mmoja katika wafalme akamwambia usile, usile ukienda huko, akadanganya nabii mwenzake akala, akafa. Madhara yake ni hayo, kuangamia kama huwezi maombi. Kama huwezi maombi, basi na wokovu unajua utashindwa. Kama huwezi maombi na wokovu utashindwa. Utashindwa kabisa, kwa sababu utapataje vitu, utafanikiwaje? Kwa lazima ukitaka ufanikiwe lazima uwe muombaji. Lazima uwe muombaji uweze kuomba. Na ukisha kuwa muombaji, shetani hakuwezi. Katika maombi utajitakasa, utafunuliwa vitu mbalimbali. Mungu atasema na wewe, atakuongoza, atakuponya ile bidii ya kuhangaika. Sasa shetani analeta vitu vya mateso ili akumalize. Shetani akuvurugie mambo yako. Mbinu kubwa anayoifanya ni kuzuia usiombe. Na ameshakupata hapo, amekuzuia tu usiombe, ndio amekumaliza hapo. Ndio utamalizwa. Usikubali mtu wa Mungu ukaishi bila maombi kizazi hiki cha hatari cha kutisha. Utapataje kupona usipojali maombi ya namna hii? Unaogopa kuteseka. Ukiona unateseka ndo unalipa gharama ya maombi. Ile unateseka ndo unalipa gharama, ndo ushindi wenyewe, ndio nguvu zenyewe.
Katika maisha yako ili ufanikiwe. Huwezi maombi, maana umejifungia mlango, huwezi kufungua na kupata vitu vyako, huwezi kupata haki zako. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kufanikiwa, kwa sababu njia ambayo Mungu akwambia atakufanikisha ndio hii. Njia ya kukutetea, njia ya upande wako, njia ya kukuinua ni kuingia kwenye maombi. Usifanye mchezo, pigania, toa gharama ya maombi haya. Muda tu siku hizi 40 hizi. Mlilia Bwana. Kutoka hapo kapige kazi yako sasa uwe salama. Sio kwamba ndio utaacha, utakuwa na maombi tu ya kawaida, lakini mambo mazito makubwa mazito ambayo yako mbaya yatakuwa yalikusudia mabaya. Unajua kuna janga lingine ni baya na hatari, hata hizo kazi utazifanya na mambo unayokimbilia utayafanya, na mwili utaupoteza, na kazi utapoteza, na vitu vingine utapoteza, kwa sababu hutaki kutoa gharama ya kuvilinda hivyo vitu. Hivyo vitu vyote vipo, vilindwe na nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo usijali sana maombi, kimbilia sana maombi uweze kufanikisha.
Amen.
Shetani atafanya juu chini akuzuie usiombe. Atafanya hivyo, atafanya njia yoyote utamaanisha. Mwili unachoka na nini, lakini wewe jitahidi kwamba uweze kuendelea kuweza kuwa mwombaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nikusihi sana kwenye maombi, jitahidi kwenye maombi. Mtu akifanikiwa kwenye maombi amepona, ana ushindi mkubwa, usicheze naye huyo. Yaani atadharauliwa kwa muda fulani, Mungu anaenda kumbadilisha. Sasa nizungumzie imani. Nilikuwepo hapa, Mungu alipozungumzia habari za kuhimiza maombi kwamba tunafanya maombi lakini tumelegeza kamba, kama hatujapa uzito, kama hatujapa uzito. Sikutaka kuongelea sana kurudia haya, kwa hapo Mungu alikuwa ananisemeza nilihimize hili la umuhimu wa maombi. Lakini nataka nizungumzie habari ya imani sasa. Maombi pamoja na haya sasa, maombi yanahitaji imani. Marko 11 tumesoma mahali pale tayari. Marko 11 na 20 pale tumezungumza, tumeona habari ya Bwana Yesu alipokuwa anapita kule kwenda Bethania, akamwona mti una matunda, uko mahali pale hauna matunda, akatamka neno akasema, na tangia sasa wewe mti unyauke. Na wakapita, walipopita wakataka kurudi wakakuta ule mti umenyauka. Petro akauliza, Rabi, ule mti ulioulaani umenyauka. Akasema, mwaminini Mungu, kwa na imani mtauhamisha milima huu ung'oke na utupwe uende kule. Kaendelea mahali pale. Na kule chini mstari wa 24 ngapi pale anasema, lakini pale chini anazungumzia habari za msamaha. Sasa kuna kitu kimeunganika pale. Nilikuwa nazungumza hapa namna ya kuandaa maombi yako, lakini sasa hapa nazungumzia habari za imani. Marko 11 pale mstari wa 24, kwa sababu hiyo nawaambia wote mtakaowaambia mtakayo muombayo mkiamini, amini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Mstari wa 25, lakini kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni na wasamehe na nyinyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe na nyinyi makosa yenu. Nataka kuzungumza habari za imani mahali hapa. Lakini hata ungekuwa na imani kubwa kiasi gani, kama huna msamaha na mtu na mwenzio ndani ya moyo wako, kuna kitu huna msamaha na mtu yoyote, hujatengeneza na mtu yoyote, maombi yako ni bure. Maombi yako ni bure. Hata ukiwa na imani ya kuhamisha milima na nini, maombi yako hatajibiwa. Anazungumzia habari ya kwamba msamehe, ukisamehe naye Baba yako wa mbinguni naye atakwenda kusamehe. Na kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ukiwa na neno katika maombi haya. Sina rudi nyuma kidogo. Kuna vitu nilikuwa naongelea jinsi unavyotakiwa kuwa katika maombi. Unapokuwa katika maombi, achana kuwa na neno na mtu yoyote. Huwezi ukaendelea kwenda mbele za Bwana una neno na mtu, hujatengeneza mtu na neno, alafu unaendelea kuomba, alafu unataka muujiza mkubwa utokee. Maana katika siku za 40 kuna jambo kubwa linakwenda kutokea, linaenda kufanyika, lakini ndani ya moyo wako una neno, umeshikilia neno na imani inakaa ndani ya moyo wako, na neno la uovu limekaa ndani ya moyo wako, vyote vimekaa ndani ya moyo wako. Mungu anasema namna hiyo, hatasikia maombi yako, ila ukimsamehe, ukimuondoa mwenzako ndani ya moyo wako,
Ngoja niulize swali. Unaambiwa unatakiwa ujibiwe ombi lako, unatakiwa ujibiwe ombi lako. Na unasema uchague uweze kuponywa kansa, lakini samehe kosa la msamehe mwenzako. Kama uko tayari kumsamehe, pokea kutokumsamehe, lakini kansa iendelee hapo hapo, uendelee kubaki na kansa. Chagua moja, umsamehe uponywe kansa, usimsamehe ila ubaki na kansa. Utachagua nini? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hicho ndio alizungumzia kwamba ili kuweza kuponya haulazimishwi kusamehe. Unaweza ukakataa usimsamehe, lakini Mungu alizungumzia kwamba maombi yako yanafanya nini? Yanazuiliwa. Ukitaka chagua mwenyewe, simsamehe, lakini Mungu naye akusamehe na maombi yako ujibiwe. Kwa unachagua mwenyewe, unachagua kati ya hilo moja, kusamehewa au kutokusamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hicho ndio anasisitiza habari za imani pale. Tunapoendelea kwenye maombi, hivyo vitu vya kutengeneza na kuviweka vizuri na vikae vizuri ili uweze kupokea muujiza wako. Haleluya. Lile jambo kubwa ambalo nataka Bwana kutendee na kufanyie, ingia katika hatua ya kuweza kusamehe ili mlango wako upate kufunguliwa na upate kuwekwa huru. Lakini kama uko tayari, ni ngumu sana kupokea majibu ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nirudi sasa kwenye imani. Nirudi kwenye imani. Hapa anazungumzia habari za imani. Anazungumzia habari za imani. Mkiwa na imani, mtauambia mlima huu ng'oka na utupe kule. Mkiwa na imani, mkiwa na imani ya kimungu. Labda nirudie tena. Amini nawaambia mstari wa 20. Some kidogo pale. Marko 11 mstari ule wa 20. Sorry. Tuanzie tu wa 20 pale. Na asubuhi nianzie 21. Petro akamwambia habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mti ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Mwaminini Mungu. Hapo ndio napotaka, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala sione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yamekuwa yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia yoyote muombayo mkisali, aminini kwamba yamekuwa yenu. Imani ni jambo kubwa sana katika maisha yetu, pengine kuliko kitu kingine chochote katika Biblia na katika maisha yako. Imani ni jambo kubwa kuliko kitu kingine chochote katika maisha yako au katika Biblia na hata kwa Mungu. Na hatuwezi kuacha sura ya 11 kuiacha bila, tunapozungumzia imani, kuiacha sura ya 11 kwa sababu ndio inafafanua, inasisimua, ina maneno ya kusisimua na kuweka uzito juu habari ya imani, na mambo ya imani yote yamewekwa mahali pale katika Biblia, yamewekwa mahali pale kwamba imani ni bayana mambo yatarajiwayo yasionekana kwa macho. Kwa hiyo imani ni kitu kikubwa sana katika Biblia kwa sababu huwezi kumpendeza Mungu pasipo imani. Haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Umeokoka kwa imani. Kama sio imani usingeokoka. Na vitu unaponywa kwa imani. Tunaishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na mambo mbalimbali, vitu vyote vinaendelea vimeumbwa kwa imani, vimetengenezwa kwa imani. Katika Marko 11 pale Yesu alikuwa anazungumzia pale kwamba tafasiri zingine King James na zingine zinaelezea kwamba tafasiri za uwe na imani kama ya Mungu, maana yake mkiwa na imani ya kimungu, yani muwe na imani kama Mungu, muwe na imani kama Mungu alivyo. Kwa namaanisha hapo kwamba tuweze kuwa na imani kama Mungu jinsi alivyo. Sasa tunapozungumzia habari ya imani, nini kuwa kama Mungu jinsi alivyo katika imani? Mungu, sisi tumeumbwa kwa mfano wake, tuna utatu: mwili, roho, nafsi. Tuko Mungu na
Katika nafsi tatu. Kwa hiyo anataka tuwe kama Mungu jinsi alivyo na Mungu anavyofanya. Mungu yukoje? Mungu anavyotaka vitu vyake katika maisha yake, anavitengeneza au anaviumba, vinatokea kwa kuumba kupitia imani. Analeta vitu kupitia imani, anaamini, anavitaja, alafu vinatokea. Ndivyo alivyo Mungu, ndivyo maisha ya Mungu anapoleta vile vitu anataka kwamba viweze kutokea. Hivyo ndivyo Mungu jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo na sisi hata Yesu alikuwa anataka tuwe na imani kama ya kimungu na kama Mungu jinsi anavyoishi na jinsi anavyoumba, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wake. Tumeumbwa kwa mfano wake. Kwa mfano, Mungu alipokuwa anaumba dunia, alianza kwa kuamini vitu. Kwanza akawepo, akaumbwa. Kwanza akaumbwa. Sorry, alikuwepo. Baada ya kuwepo akaweza kuumba dunia. Alipoumba dunia, dunia ile ilikuwa utupu na ukiwa, haina kitu chochote. Sasa alipokuwa hapo akataka vitu mbalimbali ambavyo vinatakiwa katika maisha yake aweze kuwa navyo viweze kuwepo. Kwa hiyo akaandaa maombi yake kwamba nataka vitu fulani viweze kutokea na kuwepo. Kwa hiyo akaandaa maombi pale ya vitu ambavyo anataka viweze kutokea mahali pale. Kwa hiyo ni kama aliandaa yale maombi ambayo anatakiwa. Baada ya hapo alipoandaa, ndipo ikaanza sasa kuvitamka. Baada ya kutamka vile vikatokea. Kwa maana hiyo nataka kukuambia kwamba mfumo wa imani ni kwamba unaamini moyoni vitu ambavyo unataka, alafu unavitamkia, alafu vinatoka, alafu vinatokea, vinaumbika. Nisomee Mwanzo pale, nisomee Mwanzo 1. Mwanzo 1.
Tasoma Mwanzo 1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Amen.
Naomba nirudie. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita.
Inatosha. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13.
Nitasoma Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena, na sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena.
Haleluya. Tabia ya Mungu katika maisha yake ni vitu kutokea, katika maisha yake ni vitu kutokea kwa imani. Mahitaji yake anapata kwa imani, mipango yake inaenda kwa imani, na inaendaje? Kwa kuamini, kutamka, alafu vile vinatokea, vitu vile vinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tunaona Mungu tayari akaumba mbingu na nchi, na nchi ikawa nini? Ikawa ukiwa, haina kitu. Sasa alipoona ameumba pale, ameumba nchi haina kitu, akasema sasa, akajifikiria sasa, kama haina kitu, oh, nataka vitu ambavyo nahitaji niweze kuwa navyo, ambavyo nataka awe navyo. Je, anataka kula nyama? Anataka nuru? Anataka aweke balbu kwenye nyumba? Anataka aweke feni? Anataka aweke gari pale? Anataka kuwe na wanyama pale? Aweke vitu mbalimbali. Akaanza kufikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Akaanza kufikiria vitu ambavyo vinatakiwa uweze kuwa navyo mahali pale. Akaanza kufikiria sasa. Hapo hajatokea bado. Anafikiria tu. Kwa hiyo akaviweka pale. Kwa hiyo nafikiri akaandika maombi yake. Somea mstari wa 3. Vitu anavyotaka avipate. Mstari wa
Nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Akasema nitenganishe giza na nuru, mambo ninayotaka niwe nayo, giza ndio kutenganisha.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Vikapa majina.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ndio.
Mungu akasema, na liwe anga kati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyokuwa juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga.
Hapa natamka vitu havijatokea.
Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, tuko katika maombi haya. Nimesukuma tu kurudia, nilikuwa na ujumbe kuendelea zaidi, lakini nataka turudie kidogo hapa. Ni jambo la msingi sana. Kumbe sasa wewe una maombi ambayo unatakiwa uyaombe, unayawaza na unatakiwa yatokee. Chukua, andika maombi yako unayotaka kuyafanya mwaka huu. Umeomba, umekuwa mtupu, hauna kitu, maisha, biashara ngumu, haina pesa, hauna kazi, hauna kazi, hauna ajira, sio una watoto, hauna nyumba, nini, uko mtupu. Andika pale sasa unachotaka. Mungu akasema nuru cha kwanza. Nuru ikianza, vitu vyote vitakavyokuja vitakuwa namulikwa. Utakapoanza mtu, Mungu anaweka mpangilio wa vitu vikae vizuri. Andika maombi yako wa mwaka huu. Usisahau kuweka ulinzi wa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine hawaelewi, unaomba tu. Usisahau kuandika ulinzi, pengine liwe ombi la kwanza kuombea ulinzi wewe na familia yako mwaka mzima. Uweka kuwe na ulinzi, Mungu aweke ulinzi juu ya kazi zako, biashara. Mkumbuke Ayubu alikuwa analinda familia, watoto, miradi, ng'ombe, nguruwe zote alikuwa anazilinda, anaziweka pale. Alafu anza kuombea ongezeko, kama nataka ongezeko, viongezeke vitu vingine. Kama umelindwa uko salama, weka vitu pale, weka ulinzi. Kwa sababu kazi ya imani ina mambo mengi. Moja, kuumba visivyokuwako viwepo. Namba mbili, kuhamisha visivyotakiwa katika maisha yako. Hamisha mlima ung'oke. Namba tatu, linda vitu ambavyo unavyo tayari, kama umebarikiwa visipotee, vitanyang'anywa. Ndio maana tunapiga maombi hapo, uwepo kwenye maombi uweze kuomba. Hayo mafuta hayo yatatafunwa na shetani kama hutaki kuomba. Utavunjwa vunjwa, utaletewa magonjwa ya ajabu ajabu kila leo. Huna ulinzi na nguvu za Mungu. Ni faida yako mwenyewe unapokuwa unaomba hapa. Ombea vitu hivyo ulivyo navyo viweze kulindwa. Baraka alizokupa Mungu zinalindwa kwa imani, zinalindwa kwa imani. Tunaomba kwa maombi. Ndio kazi hiyo. Kwa unaweka vitu hivyo vinakuwa mbele za Bwana mahali hapo. Ndio kazi ya maombi haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Kwenda taratibu hapa. Kwenda taratibu. Baada ya hapo Mungu ndipo alipoona hivyo vitu ndio vinatakiwa sasa, anaingia kwenye jambo la kwanza, kuvitaja visivyokuwako vipate kuwepo. Na atafuata wakati mwingine kuja kuvilinda, akatengeneza vitu vingine bustani, wakati mwingine akiweka makerubi na nini. Alafu wakati mwingine kuhamisha visivyotakiwa, anaweza kuvihamisha vikae katika mpangilio, maana vimekaa shagala bagala. Na baraka zikikaa ovyo ovyo, na zinakaa ovyo ovyo, zinatakiwa zipangiwe. Akaanza kupanga siku ya kwanza na siku ya pili vitu. Baraka zikikaa katika mpangilio unajua nzuri. Baraka zikiwa hazina mpangilio ni kero, inaweza ikawa taabu. Yaani baraka zisipokaa katika mpangilio zikawa taabu, zikawa baraka. Na wakati mwingine hatujui kuomba. Nimechelewa kuzaa, nipe watoto hata mapacha 6. Mungu anakupa unazaa watoto 6. Utaweza kunyonyesha kuwalaza wote. Mwingine ananyonya huku, mwingine anasubiria nyonye hapo, namaliza hapa, sio kumkamua kumaliza. Mungu anakupa wote 6 hivi. Unanyonyesha unatoa, unanyonyesha unatoa, unanyonyesha unatoa, huku unanyonyesha unatoa, huku watatu wanang'ang'ania ziwa moja unatoa. Kwa siku ya kwanza ile omba watoto wawili mwisho, mapacha wawili. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema mchungaji, nimechelewa kama hivi, mimi sijazaa, nimechelewa. Si waje tu. Inaweza ikawa kazi.
Tokee. Akaamini, akaanza kuvitaja sasa. Ukiendelea pale, akaweka nchi kavu, akaweka miti, akaweka wanyama, akaweka samaki, akaweka viumbe vya baharini na ngumi na papa, akaweka ndege wa angani, akaweka wanyama pia wa kufugwa, akaviweka mahali pale, vikawekwa kila kona na miti na mito na kugawanyika, vikakaa katika mpangilio. Kwa hiyo akaanza katika kuviweka mahali pale. Sasa akaanza kuanza kutamka, kila kimoja alipokuwa anatamka vikaanza kuumbika. Imani ya kimungu inaumba, imani ya kimungu inatengeneza hitaji ambalo unataka, mambo ambayo unataka yanatengenezwa kupitia katika kinywa chako. Tumeumbwa kama Mungu alivyo. Mungu aliumba katika kinywa chake, akitamka vitu vinaumbika, vinatokea, akitamka vitu vinafanyika. Akaanza kutamka nuru na nuru ikatii ikaja, akatamka bahari, akataula anga likagawanyika na maji akajitenga, akatangaza, akatamka nchi kavu, ikatokea nchi kavu, akatamka kuwa na mimea, mihogo na viazi na miti na miti mingine ikatokea, na anavitaja hivyo, vina kazi maalum. Sio unaomba vitu tu ambavyo havina faida, unatamkia vitu ambavyo vilivyo na faida, unaomba vitu vina faida. Akavitamka mahali pale, vikatamka, vikatamka. Alipokuwa ametamka, akatamka, akatamka, akatamka. Unajua wakati wa kuumba, haijalishi vitu vinatokea au havitokei, wewe tamka, wewe omba, Mungu ataendelea kwenda kuumba. Kumbuka Yesu alipokuwa anautamkia ule mti haukunyauka saa ile ile, alitamka akaondoka zake, kesho yake ule mti ukanyauka, maana katika kinywa chake kulikuwa na nguvu ya uumbaji ya kuendeleza kile unayotamka. Lolote unalotamka liko kazini, linaendelea kuumba na kutengeneza, liko kazini kufanya mambo ambayo yanatakiwa yaweze kuwepo, liko mahali pale. Sio jambo la kawaida unalotamka, kuna kitu kikubwa na cha thamani kinaendelea katika maisha yako. Kwa hiyo akatamka, akatamka, havikutokea, havikuwepo, havikuwepo. Wakati anatamka anasema iwe nuru, akawa anatamka iwe miti, miti haikuwepo, havikuwepo kabisa. Akakaa. Sura ya pili pale, sura ya pili pale Mwanzo. Basi mbingu na nchi zilipomalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alipomaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe. Sorry. Akastarehe. Siku ile Bwana alipoziumba mbingu, mstari wa 4. Mstari wa 4, hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Unajua Mungu hakuumba kwa mikono vitu vyote duniani hapa, hakuumba kwa mkono. Ni mwanadamu tu aliyeumbwa kwa mkono. 4 pale mstari wa 4. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche kondeni bado, wala mboga kondeni hazijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajanyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kulima ardhi. Ukungu ukapanda pale. Sura ya pili ndio anasema vitu havikuwepo. Kule amesema ameumba, ameumba, ameumba. Kumbe kule alikuwa anatamka tu. Huku mbele ndivyo inakuja kuweza kuanza kutokea sasa. Havikuwepo. Kule anatamka havikuwepo. Hiyo ndio kazi ya imani. Unapoanza kuumba, inaweza isifanyike wakati huo. Utapoanza kumwagilia, kuendelea kuomba, mkungu unakuja, unaanza kufunika mahali pale na mvua inaanza kunyesha, utashangaa sasa vinaanza kuanza kuota. Imani inamwagiliziwa pia na kuendelea katika kuomba na kuvumilia katika kuomba, ndiyo imani yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo vikaanza kutokea pale. Haleluya.
Amen.
Sasa maombi yako ambayo umeandika na kuweka mahali pale, umeweka tayari mahali pale, ndipo sasa yale ambayo umetamka. Tuko mahali hapa kwenda kutamka. Najua kuna vitu unataka, kuna vitu unataka kutokea. Umeumbwa, umekuwa ukiwa hauna kitu, lakini hauna kitu, unalo neno la imani katika kinywa chako. Ni wakati wa kuumba, ni wakati sasa wa kwenda sasa kuanza kutamka. Ndio maana tuko mahali hapa kwenda kuumba kwa kutamka kwa maombi kwa siku hizi 40. Ndani ya siku hizi 40 tumeumba.
Ndio njia pekee ya kuweza kuumba na kuvitengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Hii imani kila mmoja anayo imani hii, lakini imani hii itategemeana unaikuzaje, unaiendelezaje. Chukua kwa sehemu, kwa sababu ni somo pana, najaribu kuchukua vifungu ambavyo tutasaidia tu leo. Kila mmoja ana imani. Warumi 12:3 sema kila mmoja amegawiwa kiasi cha imani aliyonayo. Kila mmoja kiasi cha imani. Hajagawa imani moja kubwa, moja nyingi, zingine nyingi. Hapana. Imani tumegawiwa wote imani sawa. Unapookoka na kugawiwa ile kiasi cha imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kunisomea mara moja pale
Warumi 12:3.
3 kama sijakosea.
Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja amepewa kiasi cha imani, ila itategemeana hiyo imani unaitumiaje na unaiendeshaje. Itategemea imani hiyo unaitumiaje na inaongezeka, kwa sababu imani inaweza ikaongezeka, inaweza kuwa imani pungufu, inaweza kuwa ongezeko. Ila kila mmoja amepewa kiasi cha imani. Usiseme sina imani, ila ni kiwango gani cha imani, kwa sababu hata matatizo mbalimbali yatang'oka kutokana na kiwango chako cha imani jinsi ulivyo navyo. Kiwango, ukiwa na kiwango kifulani cha kuondoa ile tatizo, utaweza kuondoa tatizo. Kama una imani ndogo, tatizo liye ni kubwa, na wewe una imani ndogo, liye tatizo haliondoki, haitaweza kuondoka mpaka kwamba uweze kuwa na imani kwa kiwango kile ambacho ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa imani ndogo uweze kuikuza ile imani. Mambo mengi hatufanikiwi katika maisha haya kwa sababu watu wengine wana imani ya kujifanya kama na imani wakati hana imani. Kuna watu wana imani za kuiga, sio imani yake aliyo nayo. Sasa ile imani ya kuiga haiwezi kuleta muujiza katika maisha yako. Uwe na imani ambayo ni yako halisia mwenyewe. Imani ya kuiga itakusaidia. Hata Bwana Yesu kuna mahali ilibidi asiwaponye watu kwa sababu hawakuwa na imani. Kama Marko 5:6 pale. Hakuwa na imani, aliponya wachache ambao wana imani. Kwa hiyo usimlazimishe mtu kwenda kupokea jambo kubwa wakati hana imani yeye. Unaweza kumlazimisha mtu ambaye hana imani, unamlazimisha. Kama nataka mtu apokee jambo kubwa ambalo linatakiwa lifanyike, labda uikuze imani yake ipande viwango, ifanane na wewe au ipande viwango, ndipo umwambie muombe lile jambo. Lakini kuna watu tunawalazimisha tu, amini tu atakuponya, wakati yeye haamini hivyo kwamba Mungu anaweza akamtendea. Kwa hiyo ukiona hivyo, kubaliana na yeye jinsi alivyo. Kwa mfano, mtu mmoja alikuwa mgonjwa na uvimbe. Akamwambia Mungu anaweza usiende kufanyia operation hospitali, useme kufanyia operation. Sababu unaweza usifanyie operation. Akaelezwa hivyo, akaelezwa, akamuuliza vizuri tena, akamuuliza tena, unaamini Mungu anaweza akuponya bila kwenda kufanyia operation au naamini twende hospitali? Afadhali alikuwa mkweli, wengine wanadanganya. Unajua ukidanganya kwenye imani utaaibika. Huna imani hiyo alafu unajifanya una imani. Ndio vitu havitokei. Ndio maana tunadumaa. Sasa yule akasema mimi naamini nikienda hospitalini nitafanyia operation bila maumivu, nitapona haraka. Sasa lakini alimwambia, yeye alikuwa anaamini, mtumishi alikuwa anaamini kwamba ataponywa bila kwenda hospitalini. Alipoona huyu imani yake ndio hiyo, nikimlazimisha kwamba hutafanyia operation itatokea uvimbe zaidi, atakufa. Akasema sasa mimi nashuka, mimi mwenye imani kubwa nashuka niwe na imani sawa, na mimi niwe na imani ya kwenda hospitali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niwe na imani ya kwenda hospitali. Usilazimishe mtu kwamba lazima tu aamini tu utapona. Huna imani wewe. Sawa, hana imani hivyo. Kwa hiyo naenda kama alivyo. Kwa hiyo kaenda hospitali akafanya operation, akaponywa Nani, nenda naye kama alivyo, chukuliana na imani yake alivyo, usimlazimishe kwamba kuna mambo mengine huna imani nayo, na mimi siwezi kulazimisha kwamba hili mbona linawezekana. Nenda na imani yako, ila kama hivi tunafundishana kwamba imani tunaanza kutengeneza hapa. Tutazungumzia hapa jinsi imani ambavyo tunaweza kuiongeza na kuikuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe na imani ya kuiga, utaumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu fulani amefanya, Kwa sababu fulani amefanya, alipata hela kiasi fulani, na mimi naweza kupata. Okay, mpendwa mmoja mtumishi wa Mungu alikuwa hana hela, ifikia kwenye mji hana hela, amefikia alikuwa kwenye jaribu, hana hela na anataka ale chakula, lakini Mungu akamwambia nitakulisha. Sitalisha, akasema nenda kwenye hoteli nikuandalia mtu wa kukulisha. Akaenda hotelini akaandaa nani kuku za kukausha na rosti na vitu mbalimbali, akajaza vyakula vingi pale, menu ikajaa pale. Akamwambia leta na maji, ikajaa pale. Hana hela, hana hela kabisa. Akaanza kupiga menu, anakula na amani. Na siku kujulisha kwamba Mungu yuko kazini, utakuwa na amani, jambo la kutisha la kuaibisha, lakini wewe utakuwa na amani. Haleluya. Ukiona na wasiwasi, kimbia hapo, umekwisha. Juu hapo muujiza hamna cha imani, huna imani, umeiga tu hivyo, au haijatoka moyoni, kwa sababu imani inaanza moyoni, inakaa kinywani, inatoka. Akapiga meno, akapiga, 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 leta tishu na nini pale, kaja chakula kama cha 50,000 kwa wakati ule zamani kidogo. Wakati anamaliza kwenda kunawa, mtu mmoja akatokeza akaenda kulipa pale, hata mtumishi hana habari. Sasa amemaliza na yeye asema, sasa hapa mbona nani? Mbona sioni mtu, Mungu sasa atanilipia, mbona sioni mtu wa kunilipia? Amekaa pale. Imani takiwa uje kwenye matendo. Nitazungumzia kidogo hapo. Akanyanyuka akasema, Mungu si ulisema labda watanipa wenyewe wale wenye akaunti wataniambia ondoka, kwa sababu Mungu amesema. Kwa hiyo akanyanyuka kwenda kulipa. Akamwambia hapana, wewe usilipe, tayari. Akasema haleluya, ubarikiwe. Akawa anaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano kama tunashuhudia mambo mengi ambayo Mungu ametokea, amefanya, washirika wengine wanaweza kaiga mchungaji. Na mshirika mmoja kaiga na yeye hivyo hivyo. Na yeye akawa na njaa. Sasa akawa na imani ya kufanya nini? Kuiga. Naye na njaa, niende hoteli. Akaenda hoteli ya kiheshima. Na yeye akafika mahali pale. Akapata ushuhuda hivyo alivyoshuhudia, na yeye mtumishi alishuhudia hivyo hivyo. Naye akaenda pale, leta wali, nyama na samaki. Kwa weka pale. Mboga mboga weka pale. Vinywaji juisi weka pale. Piga menu, piga menu, kula pale. Kala vizuri, kala vizuri. Amemaliza. Anaangalia kuna huku watu wengi wameondoka, karibu amebaki peke yake. Sasa mbona nani atanilipia? Mtumishi alisema alipomaliza kula akanyanyuka kwenda kulipa. Kunyanyuka hivi hakuna anaye nani. Akafika pale akarudi tena. Akakaa. Akakaa we, akakaa. Akakaa, watu wanakuja wanakula wanaondoka. Hamna. Akabaki amekula. Akasema bwana tunaomba pesa. Akasema pesa subiri. Subiri, mjua mimi mtumishi wa Mungu. Tunaomba pesa. Kwani tumesema sisi mtumishi sio mtumishi wa Mungu? Tunaomba pesa. Unajua? Nini? Bwana, kama na mtu tusaidie, kama na mtu mna nini, ziko wapi hela? Wakati ulikuwa hamna kuchukua kwenye simu, kama ziko kwenye simu ungewadanganya. Hamna. Ilikuwa wakati ule hamna hata simu. Akatoka pale nje, mpendwa na Roho Mtakatifu akakunjwa robo. Jamaa mwenyewe hana mstaarabu yule nani, kamkunja robo, kamtoa nje. Naona hawa jamaa, naona jamaa huyu hataki hata nani. Anakula vyakula, anafikiri vyakula vya bure, tapeli huyu. Watu wakajaa pale, wakajaa. Taka hata kumpiga ikawa vurugu. Ndio Mungu mwishoni Mungu akatokea, jamani basi mwacheni. Amekula shilingi ngapi? 50,000. Wewe unakula zote hizo hela? Nisamehe tu bwana, nisamehe tu. Nakupa utanilipa. Twende tukabadilishana, utalipa. Nitakulipa. Ndio akaenda kula pale, akaenda kumlipia, ndio kuachiwa, wakamlisha na shati, alitaka kuvua vitu vingine na viatu na nini visingetosha bado, ndio akapanda, lakini akaibika. Sio na imani ya kuiga. Kama una imani halisi, vitu vyako vinakwenda vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Usinie makuu. Sikutishi kwamba usiwe Kwa imani Biblia inavyosema. Lakini usinie zaidi ya imani yako jinsi ulivyo. Lazima umejengwa katika misuli. Kwa mfano, mtumishi wa Mungu mmoja alimwamini Mungu kupewa milioni 100, akamwomba Mungu na akazipata. Lakini alianza kupewa kidogo kidogo, mara akaanza kuamini kupata, hakuanza moja kwa moja kupewa milioni 100 mara kwa moja kwa moja. Alianzia na kuanza kuamini milioni 10 na 30 akapewa. Mara ya pili kaamini kapewa milioni 50, akaamini ikatokea. Baadaye ndio akaanza kupanda viwango na kupanda viwango na viwango. Kwa imani inatoka hatua hata hatua, inakuwa, inakuzwa. Unakuwa na imani ndogo, inakuzwa, inakuwa, inaongezeka. Usianze tu. Huwezi mtu kwanza kusema hivi nimefundisha imani, unaanza kwenda kufanya mambo makubwa, unadili mambo makubwa bila kujifunza kwanza imani na viwango imani jinsi inatokea. Tunakwenda hatua kwa hatua. Huwezi, nataka tutazungumzia habari za imani hapa, tutahakikisha kwamba tunaanza kuishi kwa imani. Na kuishi kwa imani hatuna vitu vianze kutokea vitu. Lakini tunaenda hatua kwa hatua. Huwezi kuanza kupanda ngazi, afadhali hizi ngazi sawa. Hizi kama hizi ni rahisi. Naweza nikapanda lakini kwa shida. Lakini ngazi kama kule unataka ukapande ngazi ya pale juu, uruka utachanika. Unataka kuanza kupanda hii unaweza ukalazimisha, napo nalazimisha tu. Lakini kutoka hapa, kwa mfano kutoka hapa hivi sasa kwenda pale, sasa nimepandisha hivi. Kwenda hapa ni kazi. Hivi mpaka nije hapa ni kazi. Lakini nikianza hapa cha a cha a cha a, imani hata imani unakwenda tena viwango cha a cha a, kwenda imani cha oh. Niko imani ya viwango vya juu. Sasa mtu akiniona niko hapa ataanza kusema na mimi naamini mtumishi wa Mungu kama nilivyopanda pale. Huko asipande anaanza kuamini mimi milioni mia ngapi nimepata. Utaanguka hapo, utamwaibisha Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepishana viwango vya imani. Hivi ngoja niulize jamani, twende taratibu tu. Si afadhali tuko kwenye maombi, sitakimbilia wapi? Kitu tunamaliza sio muda mrefu. Niulize tu maswali. Hivi wewe unaamini mwaka huu unaweza kupata milioni ngapi kwa imani yako ulionayo? Kwa imani ulionayo wewe unaamini unaweza kupata. Alafu wengine hawana malengo, ndio maana hata hela haziji. Hata unapopata unaokota kama kuku kapunje kalikoonekana. Anza kuona kule mahindi yataota kule mbele, anza kuona mbele. Kumbe na watoto mpendwa, watasoma hivi unaenda imani hapo. Watasoma kweli? Na kusomesha sasa hivi kazi. Wenzenu wengine tumepambana karibu tumemaliza maliza kusomesha. Na mimi wajukuu sisomeshi. Na tusijuane, msije mkaniangalia upendo wewe sema mjukuu nenda kwa baba kupeleka kulipia ada. Yaani kulipia wewe na mjukuu tena nilipe, si mateso haya pesa. Kila mtu abebe mzigo wake. Haleluya. Hivi unaweza kuamini mwaka huu unaweza kupata milioni ngapi kwa uwezo wako, kwa imani yako? Ngapi? Kwa mwaka unataka kwa mwaka. Acha mshahara wako, yaani wa kitu tuzungumzie kitu cha imani kwamba Mungu nataka kufanyia kitu cha imani kwa sababu yani sijaingia kufundisha hapo kwa sababu jinsi imani inavyokuwa, somo lenyewe kipengele sijakisema, sijui nikoje leo, Roho wa Bwana sema jinsi imani inavyokuwa. Chakula cha imani ni neno, chakula cha imani ni matendo, ndio vinatakiwa kwenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula kikuu cha imani ni nini? Neno. Warumi 10:17. Chanzo cha imani huja kwa kusikia. Na Yakobo 2:22 nasema imani sio na matendo, hiyo imani imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alafu baadaye inaingia kwenye matendo. Kwa hiyo lazima imani iingizwe kwenye matendo. Kama una kansa, anza kuitumia hiyo. Anzia pale imani yako ipo. Pale mtaji wako ulipo, anzia pale pale. Ugonjwa ulio nao anzia pale pale. Tatizo ulio nalo anzia pale pale. Alafu unaanza kuikuza kupitia hayo matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya matatizo hayapo tu hivi hivi, yapo kuikuza imani yako. Yanataka kuikuza imani. Kwa hiyo imani inatakiwa ufanyie mazoezi kabisa. Unaweza ukafeli lakini ifanyie mazoezi.
Nauliza swali la msingi sana katika somo langu. Unaamini unaweza kupata shilingi ngapi mwaka huu? Kwa imani yako ulionayo. Kila mmoja jamani ana imani hapa, nataka kila mmoja aniambie una imani utapata shilingi ngapi? Una imani kwa sababu imani ndio vitu unavyovitamkia. Mungu akaanza kutamka ng'ombe nini na nini nini. Sasa wewe kwa imani yako ulionayo, acha mshahara wako, maisha ya kawaida. Nazungumzia kwamba kitu ambacho kinaweza kukumbika kwa imani. Au kama sio pesa, unasema mimi nina imani ya kupokea kitu fulani, kufunga harusi mwakani. Mwakani mwezi wa 6. Mwaka huu mwezi unaoisha. Nitapata kazi mwaka huu. Nitapata kazi mwaka huu. Tukimaliza maombi naweza kupata kazi. Mimi nakuuliza mwaka huu una uwezo kupata shilingi ngapi kwa mwaka huu kwa imani ulionayo? Kwa viwango vya imani. Nani anaweza kusema? Nani anaweza? Asante sana.
Na imani mwaka huu naweza kupata shilingi bilioni 90.
Hebu msomee Warumi 12:3. Msomee Warumi 12:3. Soma kwa haraka.
Warumi 12:3.
Msikilize uliyeahidi milioni 90. Lakini imani unaweza kufanya ujinga, huwa hii imani inaendaga hivi. Na unakiri hivi hivi. Siwezi kujua.
Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia, kila mtu aliyoko kwenu
Soma vizuri bwana.
asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Umesikia? Imani yako hiyo ni inafika viwango hivyo?
Naamini kwa msaada wa Mungu yote inawezekana.
Okay. Sasa hapo tu makini. Yaani imani inaanzia wapi? Moyoni. Inatoka sasa moyoni, iko kipo hicho kitu. Iko 90 moyoni. Ndio uamini sawa. Yaani nashukuru kwa ujasiri watu wa imani ndio wanakuwa hivi. Yaani hilo jambo lianzie moyoni. Likikaa moyoni ndio linatoka. Likishatoka linaingizwa kwenye matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naingia kwenye matendo. Sasa jamani, ndio hivyo mwenzetu. Hebu tumpigie makofi kwa imani tu alionayo. Milioni 90. Mchango wa kujenga nyumba wa nyumba umeahidi shilingi ngapi? Umeahidi shilingi ngapi kwenye ujenzi wa nyumba?
Niliahidi 35,000.
35,000. Milioni 90 toa 35,000 zitabaki ngapi? Milioni 80. Na milioni itabaki
89,
Milioni ameahidi, anapokea, anaumba milioni 90. Ukitoa thelathini na ngapi?
89, 900,
35,000 itabakia ngapi? Hela nyingi anabaki nazo. Tunapiga hesabu kama wajinga vile. Lakini ndio imani ilivyo. Inabakia ngapi?
89, 965,
Milioni
89, 965, 965,
89 975. 95, 65 ndio unabaki nazo mzee. Hapo unajenga nyumba.
Inawezekana kujenga nyumba na tena zinabaki. Najenga nyumba na tena zinabaki na kuendelea kufanya maendeleo mengine.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo hai. Haleluya. Haya mambo ya imani. Utake utaki iwe hivyo. Haleluya. Sasa hizo, je, unaamini shilingi ngapi? Niko nafikiria asubuhi, nafikiria mimi labda milioni 5 mwaka huu nitapata sijui. Imani yangu moyoni naweza kupata milioni. Yaani kwa ya uhalisia unaweza kufikia ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unaweza kupata milioni 2 kwa mwaka huu? Ya kimuujiza.
Milioni 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nitakiwa imani. Sasa mimi bado moyoni bado kitu hakijaumbika, natafuta kitu kikiumbika, mimi nitakuja kuambia. Naamini shilingi ngapi? Kwa sababu imani itakiwa ianze wapi? Moyoni, iumbike, kisha umbike, ukija kutamka lazima kile kitu kinatokea. Lazima kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio njia ya kuweza kuikuza imani yako. Naomba tusome maandiko hayo mara moja ili tukapate kuweza kuomba. Hebu some Matendo, nisomee Rumi 10, Rumi 17, Rumi 17. Nisomee pale. Yo Yakobo 2:22 kama umepata.
Tasoma Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amen. Yakobo 2:22. Yakobo 2:22.
Tasoma Yakobo 2:22. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na nitarudia, waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona imani chakula chake, imani chakula chake ni neno. Mathayo 4:4 akasema mtu hataishi kwa mkate tu bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Na imani ina chakula chake, chakula chake ni neno, na inakuzwa kwa mazoezi, kuingia kwenye mazoezi. Kwa hiyo ili imani uweze kuilisha imani, chakula chake kama vile mwili ulivyo kulisha mandazi, chakula na wali na nyama, kuvilisha vile vitu vyote vile, huo ni mwili. Lakini rohoni, kwenye moyo wako, ule moyo wa mtu, kuna mtu yule wa ndani, mtu yule wa ndani huyu wa mwili, sio huu mwili huyu. Yuko mtu wa ndani ambaye ndio anakula hivyo vitu, anakula neno. Kwa hiyo unatakiwa ulishe sana neno, some sana neno, soma sana neno, ndio imani inaumbika. Alafu kisha umbika inakuwa halisi. Ikishakuwa halisi ndani yako inaanza kuumba kitu. Kile kitu ndio lazima kiweze kutokea. Kwa lugha nyingine unaanza kwenda tena kutendea kazi, kama alivyotamka hapa ni kuitendea kazi. Huna kazi, unaanza kuamini kwamba nitapata kazi. Unaanza kuitamkia ile kazi na unaanza kuitamkia ile biashara. Unapoitamkia ndio unajenga ile misuli. Unapojenga ile misuli sasa ndio itakuwa na uweza wa kuweza sasa kubeba na kung'oa ile milima iliyo mikubwa, itang'olewa na misuli ya imani uliyonayo ambayo umeweza kuweza kuitumia kuishi katika hiyo, ndio inaanza kubeba na kuweza. Vinginevyo kama una uwezo huo utakwenda kushindwa, utakuwa kama mtu ambaye anakula chakula alafu hana mazoezi. Unajua mtu anakuwa mnene na hana mazoezi, hawezi kunyanyua hata kitu kizito, japo mnene na kilo nyingi. Mtu wa kawaida ambaye anakula na kufanya mazoezi atanyanyua vitu vikubwa na vizito. Nimeona mtu mmoja alikuwa na kilo kama 60 hivi, alikuwa anabeba junio la kilo 120. Kapo hapo kana kakiweka dunia hii, kamefanya mazoezi tayari. Kanaweka dunia hii, kanatembea dunia kilo 120. Anaenda kutua kwenye nani? Tukubebesha wewe na kilo 80 na 90, utaweza kubeba hilo dunia? Bwana Yesu asifiwe. Uone mwenye kilo 80 unaweza kubeba hilo dunia na 120 mpaka 30. Unaweza kulibeba, lakini una mwili mkubwa na mzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Una mwili mkubwa na mzito. Kwa nini huwezi kubeba? Huna mazoezi ya misuli ya mwili. Sasa yule ni mwembamba wa mwili, lakini ana mazoezi ya misuli ya mwili. Analibeba lile junia kubwa ambalo limemzidi hata yeye, limemzidi hata uwezo yeye kilo, analibeba na analitua kule. Kwa nini? Ana mazoezi ya kimwili ambayo anafanyia kazi. Hiyo ni misuli ya kimwili. Sasa misuli ya kiroho ni kuwa na neno na kufanya mazoezi ya imani katika matatizo mbalimbali, ndipo unakuwa sasa na misuli Ya imani, ukiwa na misuli na imani, ndio Yesu anasema hautakuwepo mlima ambao utasimama katikati yako, utauambia ng'oka ukatupwe kule, na utatii, utaondoka. Tukiwa na misuli ya imani, na imani original uliyo nayo, sio ya kuiga, sio ya kuambiwa, sio ya kushawishiwa, ni imani iko ndani yako. Hakutakuweko na jambo ambalo litashindikana kwako. Kwake yeye aaminie yote yanawezekana. Ndani yako kuna imani hiyo ambayo ikifanyiwa Kwa imani. Ukiona una wasiwasi na ugonjwa, jua una imani, jua imani imepungua. Oh, mwambie Bwana, nisaidie Baba, nijifunze somo la imani, nitembee katika imani. Rikeseka bakata rabakata rabasa rabako rabasa rika baba baba robo shaba rabash. Ng'oa roho ya umaskini, ng'oa huo mti kwa jina la Yesu, ng'oa njia za ibilisi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shitereba kasapa rababababababa rabosh labela bakabokote rebakabakatare shakata labela bash laberebakata katika jina la Yesu. Baba, watu wanaamini, Baba, watu wanakiri, kuna vitu wanataka vitokee, wanataka wabarikiwe, wanataka wajenge nyumba, wanataka wapate watoto, wanataka waolewe, wanataka wafaulu masomo, wanataka wajenge ghorofa, wanataka wanunue magari, wanataka uponyaji Baba, kuondoa ulemavu, kila aina ya shida, kila aina ya matatizo. Shikara baba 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 rababa baba baba rabosh lababa rabakata rabosh limberebeko bakash. Omba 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 mbele rika saka rabash orabakabasi. Hebu ng'oa kila pando aliyopanda shetani, ng'oa mlima wote risakata rabash labelabakabakorabash katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rabo robo kota rabash raba baba bobo robo koshi raba baba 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 rabash. Hebu endelea kuomba sasa, tuko kwenye muda wa maombi. Endelea kuomba, endelea kutamka, endelea kuliita jina la Bwana. Shindere bakata rabasabash Mwishoni mwa mwaka huu, mwanzoni mwa mwakani ujao, kuna kitu Mungu anataka kutendea. Hebu endelea kumwomba Bwana. Kuna jambo kubwa, kuna jambo kubwa linaenda kutokezea. Maana kuna mtu unatafutwa na Mungu na hujajua kama Mungu ana mpango na wewe katika mwaka huu, na umechukulia kawaida kawaida tu. Hebu endelea kumlilia Mungu, kila mmoja mwambie Mungu, kuna jambo gani nataka kunifanyia mwaka huu? Kila mtu Mungu ana jambo la kumfanyia. Kila mtu kuna kitu anataka kufanyia. Mungu ameandaa urithi mwaka huu. Mungu ameandaa ongezeko katika maisha huu. Mungu ameandaa kukuongeza miaka katika mwaka huu. Mungu ameandaa kuibariki familia yako. Mungu ameandaa kukupa uzima. Mungu ameandaa kuondoa matatizo. Mungu amekupa nguvu ya imani kwenda kung'oa hiyo milima iliyo mbele yako. Chukua hatua kali, hizi siku sio nyingi, lakini inaweza kukutengenezea mambo makubwa ya maajabu katika maisha yako, katika maisha yako. Oh Baba, hebu funika macho yako, simama juu, simama juu pale ulipo. Rika saparabas Ronda Baba, tunajua kuna mambo mema mengi kwa ajili yetu, lakini wengi wao hatujui. Tupe jicho la tatu na utufunue, tuone yaliyo mbele yetu, tuone hatari zilizo mbele yetu na madhara. Tujulishe Yesu, tufungulie mlango wa kupokea uliofungwa miaka mingi, jambo ambalo miaka mingi hajalipokea. Naomba Yesu akalipokee. Naomba ukamfungulie mlango, kampe mambo ambayo hajawahi pokea katika maisha yake, akapokea vitu ambavyo hajawahi pokea katika maisha yake. Risa kata. Nyosha mkono mbele za Bwana, sema: E Bwana Yesu, nakuomba Bwana, nipatie jambo kubwa uliloliandaa kwa ajili yangu, lisinipite Baba, usinipite Baba, usinipite Bwana, katika maombi haya nikapokee Bwana. E Bwana Yesu, naomba unipe mkono wa imani wa kuchukua vitu vyangu pale vipo. E Bwana, nipe mkono mrefu wa imani wa kuchukua haki zangu, baraka zangu katika wewe. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, katika jina la Yesu. Kwa maombi haya nachukua muujiza wangu.
Omba pale, chukua muujiza wako katika ulimwengu wa roho. Mwambie Bwana nifungulie sasa. Mwambie Baba niweke huru sasa. Mwambie Baba nachukua katika jina la Yesu. Kwa mkono wa Bwana. Bwana kutendee muujiza. Bwana kutendee muujiza. Bwana kufanyia makubwa katika jina la Yesu. Unayeketi mahali pa juu, palipa nyoka saba na hapana Mungu mwingine.
Baba, tunachukua mahitaji yetu, haja zetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mkono wa Bwana Mungu ishe milele na hapana Mungu mwingine isipokuwa tu Mungu aliye nguvu, Mungu wa uwezo wa mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunapokea Bwana kila yule adui azuiaye pate kushindwa
katika jina la Yesu. Funika macho yako. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunajiandaa kwa ajili ya ibada saa 10 ya maombi ambayo tunaendelea nayo. Naomba Mungu wa uzima ukawepo katikati yetu. Naomba ukatuhudumie, ukatuguse tena. Naomba uwe pamoja nasi Baba. Tuma malaika zako tunapoondoka mahali hapa. Tuma malaika zako Mungu katika kila njia tunapita. Katika ibada ya maombi ukawepo hapa jioni. Kaseme nasi, kasikie maombi yetu na dua kupitia mkono wako ulio hodari, mkono wa uwezo, mamlaka na ushindi. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, waliofungwa na adui wengine wasiojitambua, kawaweke huru katika jina la Yesu. Kawafungue na kuweka huru katika jina la Yesu, chini ya nguvu na uwezo na mamlaka ya Baba Mungu wa ukombozi ushe milele. Asante Baba, na usiku leo ukatuponya, wiki nzima hii ukatuponya na kutugusa kupitia mkono wako ulio hodari, katika jina lako takatifu. Baba mwenye nguvu na uwezo wa mamlaka. Na sasa Baba, katika Yesu tunapoenda kuondoka, nasema katika jina la Yesu,
pokea sifa, pokea utukufu na mamlaka na heshima. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Bwana anatenda, Bwana anafanya kwa jina la Yesu.
Mungu akubariki.